Nashani, leo ni siku nzuri sana, tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu sana.
Ndio mkuu.
Leo yule mlishi wetu wa zamani tulikuwa tunategemea atakuwa mlishi wetu, hatukubahatika naye. Tumeamua kumwandaa mlishi mpya mikoba yetu ili awe kiongozi wetu baadaye.
Ndio mkuu.
Kwa hivyo basi, huyu kuanzia leo tunampa jina la Mwandale.
Ndio mkuu.
Naeleweka vizuri?
Ndio mkuu.
Kuanzia leo huyu tunamuita jina la Mwandale. Sasa basi, jukumu letu kumlinda na kumheshimu na kumthamini na kumjali. Sina mengi ya kusokosha zaidi ya hayo.
Narudi zangu nyumbani sasa, mida ya nyumbani. Narudi nyumbani kwetu muda huu. Wewe hata ukinijadili wewe kama nani, mimi sili unga mtu. Na mimi ndo nishakunywa pombe, narudi nyumbani watoto wakafurahi.
Unajua hata mazingira yamebadilika.
Wewe
Mbadilika sana mazingira.
hali hii ya sasa hivi inatisha, jua linawaka, mimi nishakunywa vyangu narudi. Mimi nakula unga wangu, unijadili wewe kama mimi nasema wewe nyinyi vijana.
Bwana samani, tunaomba kuulizia kwa mzee Kiponzo ndo wapi?
Mzee Kiponzo, nyinyi mmetoka wapi?
Sisi tumetokea mjini na hapa tuliondoka kipindi bado ngali wadogo sana.
Na mlikuwa mna shida naye gani hapo?
Mzee Kiponzo ni baba yetu mdogo na pale kuna wadogo zetu.
Basi ameisha. Sasa nyinyi mnajua sasa hivi watu wanaishi maneno maneno hakuna. Watu wanaishi hapa nipo zengi, ndio mimi nitawaelekeza kabisa, nafika bila wasiwasi.
Hivi ndugu yetu kweli kutuonyesha sehemu mpaka tukugee pesa kweli?
Na ndio maana nimetumia busara kidogo, nami nakokwenda huko nikapate japo vijipombe. Sasa unajua tena mimi ni mtu wa hapa
Wewe 500 au 1000 hapo mpe.
Yaani hapa leo nina shilingi 1000.
Patie.
kidogo, ndio maneno. Fanyeni vitu mimi niwaelekeze.
Haya poa brother, tutakugea.
Najua tena mambo mengine ndugu yangu itabidi.
Hii hapa bana, zuia zuia.
Usihofu na nini? Yaani umefika bila wasiwasi. Sasa kwa mzee huyo mnataka kwenda si Kiponzo pale nyumbani kwake pale.
Nyumba ile.
Wala hii ya ile mkinyosha pale pale.
Kwenye nyumba zile mbili.
Zile zile mbili.
Ndugu yetu kutuonyesha pale tu mpaka tukugela kweli?
Wewe unataka kujua unakokwenda au tu unataka cash?
Au mzee tumepigwa kweli. Sawa sawa sawa.
Wewe tembea wewe, umejua unakokwenda, usinihangaishe. Narudi nyumbani kwangu, sina shida na mtu. Wanaopiga majungu, mimi sina shida. Mimi nakula unga, nakula unga. Sasa ukifika nyumbani.
Kaka,
Mimi kuna kitu nataka nikuulize kakaangu. Nimekaa nyumbani nimefikiria sana, kichwa kinaniuma. Sijajua shida ni nini. Kule mjini najua maisha mazuri sana kakaangu. Umeamua kutoka mjini kuja huku maisha vijijini. Eh? Kuna kitu gani unakikosa mjini kakaangu? Shida ni nini labda mpaka kusababisha uje kuishi maisha ya huku? Haujui maisha huku magumu. Maisha huku tunayaweza si wenyewe kakaangu. Mtu kukaa mjini mwenyewe tegemea nikivuna mazao yangu nije kwako mjini kaka. Shida ni ipi?
Malapa mdogo wangu,
Ndio kaka.
maisha yana changamoto sana. Mimi si kwamba napenda kuishi huku kijijini, na hasa kwenye hii hali ambayo napitia. Ni hali ya wakati mgumu, lakini sina jinsi, napaswa nikubali kuishi kwenye hali hii kwa sababu
Shida ni nini kaka? Hebu kuwa mwazi, niambie. Mimi si mdogo wako kakaangu. Hebu nielekeze tu.
Malapa, uko sahihi sana na wala hauko tofauti. Kukwambia ukweli ni jambo muhimu na ni lazima, kwa sababu wewe ni ndugu yangu wa damu. Sijui nisemeje, ila naikumbuka sana ile siku.
Siku ya leo kama imekuwa tofauti sana.
Kila siku ninapokuwa nikikaa hapa napata kitu tofauti sana.
Kitu gani hicho kaka?
Hakuna kingine mdogo wangu zaidi ya furaha tu. Furaha, nakuwa na furaha.
Hata mimi nahisi na
Ni furaha kubwa sana.
Odi. Karibu. Asanteni. Asante.
Karibu. Karibu sana.
Asante, haina shida. Akingine haina shida.
Mwingine nani?
Eh.
Karibu jamani.
Hata maji jamani.
Hapana, msijali.
Juisi.
Msijali.
Ah, kuna ya baridi ndani.
Za saizi jamani.
Salama.
Mnashindaje? Jamani, kama unavyonijua au nijitambulishe?
Mjumbe tena.
Ah, basi haina shida. Hapa nimekuja na mgeni huyu. Mgeni huyu atajitambulisha, anatokea wapi, ana nia gani? Kakangu, karibu.
Asante sana. Jamani, habari zenu?
Salama.
Vipi hali?
Safi safi.
Jina langu ni Mr. Jamuani.
Sawa sawa.
Natoka Wizara ya Fedha huko, ni shirika la nyumba. Kilichonileta hapa ni kwa niaba ya hii nyumba ya hapa. Nadhani wazazi wenu walipofariki waliacha deni kubwa sana. Na kwenye hilo deni waliweka dhamana ni nyumba, viwanja pamoja na mashamba. Sasa ule muda ambao tuliokuwa tumeupa wapa target, ile target imepita mpaka leo, na ndio maana nimetumwa nije hapa kwamba muda wa hii nyumba imeisha kuwa mikononi mwenu na tumeshampata yule ambaye wa kuishi hapa. Kwa kuwa wazazi wenu walikuja kukopa fedha walipunguza, lakini masharti na vigezo kidogo yalikuwa yameshindikana. Tukawapa miezi 6, miezi 6 imeisha. Kwa hiyo tumekuja kutoa taarifa kwamba kuanzia sasa hivi ilitakiwa tu mjiandae, mpange vitu, mtoke ili nyumba muiache.
Mr. Jamuani, hebu tunaomba tusaidie. Tugee walau hata wiki mbili tu.
Ndugu zangu, mimi na imani kama busara imefanyika sana, kwa sababu walikuwa nje ya muda. Mwisho wa siku wakaja wakapewa tena muda mwingine.
Naomba msaada wako.
Tusaidie. Tugee walau wiki mbili ili tutengeneze mazingira ya maandalizi yetu.
Hatujajiandaa mheshimiwa.
Nilikuwa naomba tu nielewe. Mimi pia nimetumwa kuja kuwaelekeza hilo.
Mr. Jamuani, wewe ni mtoto wa kiume kama sisi. Hebu tustiri basi wanaume wenzio walau wiki mbili tu. Wiki mbili tu mheshimiwa. Mjumbe, hata wewe umeshindwa kutusaidia kweli? Mjumbe, tusaidie mjumbe, tusaidie mjumbe.
Hata wiki moja tu mjumbe.
Sawa, mimi nimejitahidi sana kuwatetea wananchi wangu, lakini imeshashindikanika.
Mjumbe.
Ukisema ukifuatilia hati ilivyoandikwa, tayari nyinyi masaa 12 mmo mshatoka.
Sawa mjumbe, lakini tugeni nafasi kidogo, wala wiki mbili, wiki mbili tu mjumbe. Kweli, kweli kabisa. Kweli tunaomba jamani, tunaomba.
Sisi
Jamani, sikiliza.
Wiki mbili jamani.
tunaomba sisi kama sisi jamani.
Mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Yaani narudia tena kauli kama hapo awali nilipokuwa nimeongea kwamba kama kuwekwa muda wa nyinyi kuwepo tayari umeshapita tena. Walitoa miezi 6. Na hii miezi mingapi ndugu yangu, ndugu zangu?
Kwa sasa haiwezekani tena.
Haiwezekani tena kwamba hapo mnapotoka nyinyi wenzenu wanaingia.
Tusaidie kwenye hili. Tutakwenda wapi?
Lakini pia nilikuwa naomba na nyinyi pia mnisaidie kama inawezekana, ili nikarudishie majibu ya kuwa nyinyi tayari mmejiandaa ili wahusika waje.
Sawa.
Haya, sisi tunaenda.
Ah, sawa.
Nilikuwa naomba mfanye hivyo.
Haina shida.
Ah, sisi tunatoka jamani.
Sawa sawa. Kaka, tunafanyaje sasa kaka?
Hakuna cha kufanya hapa. Ni kurudi tu kijijini.
Nikupe pole sana. Ina maana sasa hivi da hamna mji tena.
Huo ndio uhalisia na ndio ukweli wenyewe. Na ndio maana tumeona bora tukarudi huko kijijini, kwa sababu hatuna haki yetu yoyote kule. Yote kwa yote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka leo tuko hai, tuko salama, lakini pia na Lole anaendelea vizuri. Nikikumbuka ile siku, pasipo na kufanya kile ambacho nilichokuwa nimekifanya, nilikuwa nampoteza na Lole, na ilikuwa ngumu kumpoteza kwa sababu ni damu yangu. Nikaona nifanye maamuzi ambayo sijawahi kufanya kwenye maisha yangu ili kunusuru roho, pumzi, nafsi ya ndugu yangu na Lole.
Basi kaka, ondoa shida, sababu tupo pamoja na sisi mambo yataenda vizuri. Tuachane na hayo. Vipi maendeleo mengine lakini?
Mungu mwingine mdogo wangu, namshukuru Mungu tuko sawa, lakini naangalia namna gani kwa namna nyingine moja au nyingine kufikia hatua nzuri.
Ondoa shaka kaka, ngoja tupo pamoja.
Mjukuu wangu MWANDALE.
Abe,
Nimekuita hapa nina shida na wewe.
shida gani bibi?
Sawa sawa. Shida yangu nataka nikurithishe urithi wangu. Unajua huo urithi nilitaka kumpa marehemu mama yako. Sasa toka alipofariki mama yako nikaona haina shida, Mungu kashapanga. Najua mjukuu wangu ni mjukuu wangu pekee niliyokupenda. Nataka nikupe mikoba yangu. Unajua jina tumekupa la MWANDALE sio jina tu la kawaida kawaida. Tulikuandaa toka muda mrefu wa kupokea mikoba yangu mimi. Umesikia mjukuu wangu?
Ndiyo bibi.
Sasa basi, ninachokuomba ujilinde, ujitunze, usije kuharibu usichana wako.
Sawa bibi, na mimi nakuahidi ya kwamba nitajilinda, nitajitunza na sitouharibu usichana wangu.
Hey, wow. Mwa. Haya mjukuu wangu, kanichukulie kwanza maji mimi.
Haya bibi.
Haya.
Nijuaje?
Maji yapo kaka.
Siku zote wahenga wanasema kitu kimoja, kwenye kuanza kula inabidi aanze kunawa maji mtoto ndo afate mkubwa, ila kwenye kumaliza inabidi amalize mtu mkubwa.
Ah, sawa kaka, kwa sababu umeruhusu. Na
Ila kuna kitu ambacho kila siku ya Mungu kinaniumiza akili.
Kipi tena kaka hicho?
Kwanza Halima,
Wewe kaka, dadako hujamzoea tu. Dadako Mr. Chaibu yuko jikoni kajifungia.
sawa, udogo akikuwa taacha, lakini yote kwa yote niseme kitu kimoja. Kwenye hii hali ya maisha tuliokuwa nayo, tuna hali duni sana. Ifikie wakati tubadilike, tuishi kwenye hali nzuri tofauti na wenzetu.
Kaka, maisha huko kwetu kijijini nadhani nafahamu. Maisha huko kwetu kijijini tunategemea sana kilimo. Kwa hivyo nguvu zetu zote tuangalize kwenye kilimo kakaangu. Ila kuna kitu kimoja kinanitia hofu. Nyie zetu mmetoka mjini. Sidhani katika kama maisha huku mtayaweza. Kwa sababu kazi ya mpunga ni kazi nzito. Au vipi kaka Kifanjala, nakosea hapo?
Upo sahihi kaka, usijali kuhusu hilo. Mimi najua wote hapa sisi wanaume, hamna kitu chochote kitaushindikana, sababu mashamba mpunga tunayo, la mahindi tunayo. Tukikomaa tutafanikiwa kaka. Tuondoeni hofu, mradi tu tushikamane.
Sawa, Mimi nimeelewa. Si kwamba naongea hivi kwa sababu nimezoea maisha ya mjini, ila tuendeleeni kula, tuendelee kula.
Tule.
Tuleni. Mimi naomba niwaache. Hiki kitanitosha. Nyie kuleni.
Tule bana, tule bana.
Aendelee. Hiki miti kitatosha, lakini tuwe makini. Hebu tujitahidi kupambana tuondokane na hii hali tuliokuwa nayo. Nimeeleweka sijui?
Sawa.
Pia umwambie Halima kwamba kaka kaa ndani kule kama mkiwa hivi ni nje.
Haya baba.
Haya.
Unajua sasa rafiki yangu, yaani hapa na mawazo mpaka nachanganyikiwa. Halafu sasa sijui hayo mawazo yataisha vipi.
Unawaza nini shoga yangu?
Yaani shoga yangu kuna mkaka nimemuona, nimetokea kumpenda. Ah, mimi ndo nakuchukiaga wewe hivyo tu, nikikwambiaga ukweli unaanza kucheka sana unacheka nini?
Nashangaa wewe kumpenda mtu, maana mi tangu nianze kujua ndio leo nasikia kitu kama hicho.
Mimi napenda na mimi bwana. Ah, nyie watu kila siku mnakuwa na waume zenu na mnawapenda. Mimi peke yangu mimi ndo nisiwe na mtu nayempenda. Mimi nimempenda bwana.
Haya, ukituachane na hayo. Umempenda nani huyo?
Pale kina Halima pale kuna mkaka pale namuona kila siku. Alafu anakaa pale kina Halima pale.
Ah, huyo ni kaka yake Halima.
Kaka kina Halima eh?
Eh.
Sasa nitafanyeje?
Yaani hapa cha kukushauri shoga yangu, we mfuate Halima kamuelekeze. Mwelekeze hali halisi iliyokuwepo naye atajua akusaidie vipi.
Hey, unajua una wazo zuri shoga yangu.
Mimi na wewe tena.
Hey, hilo wazo nimelikubali.
Ah.
Yaani hapa mimi ndo nachokupendaga wewe shoga yangu. Yaani una akili wewe.
Hey.
Hey. Ah.
Ah.
Yaani hapa nilikuwa sina nguvu ya kuchimba muogo kwa sababu kuanzia chini hadi juu palishanyong'onyea. Sasa hivi hapa naenda kuchimba miogo, napitia kwa kina Halima naenda nyumbani kupika.
Sawa shoga yangu, karibu.
Shoga yangu nikifanikiwa utapenda mwenyewe. Nakuona niko.
Haya bwana, mimi nakutakia mema.
Haya poa shoga yangu, kila la heri.
Haya.
Odi. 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 Odi.
Karibu. Karibu. Karibu.
Halima yupo?
Ameelekea shamba.
Ah, akirudi mwambie hivi MWANDALE alikuja.
Sawa.
Aya, mimi naondoka.
Haya, safari njema.
Sasa hivi.
Wa mambo vipi bro?
Sawa.
Washika dogo. Mbona hivyo?
Chovu. Kama Halima kabisa.
Ndio hivyo, nadhani anafanyeje?
Ndio.
Ah, sawa.
Ni maendeleo.
Ah, nashukuru Mungu tuko sawa. Ila sawa.
Kaka, shikamoo.
Marahaba vipi?
Sawa.
Mkulima.
Ha, umetisha leo. Napambana.
Alioza shamba.
Ha, kajitahidi sana nadhani anafanyeje?
Kabisa.
Kabisa.
Kaka anzalau.
Ah, kuna kitu, kuna binti alikuja hapa.
Binti gani yule?
Kiukweli simfahamu, ila amesema anaitwa MWANDALE.
MWANDALE tunamfahamu. Huyo alimfuata dada. Dada mwenyewe unajua tumwacha shamba.
Ah.
Eh.
Huyo yule dada mwenyewe alifanya mwanajeshi yule.
Mkulima.
Eh, utamweza.
Sawa.
Changamoto sisi tukufika.
Wanashangaa na pambano.
Wewe acha.
Wewe nyumbani kuzurura tu.
Kudeka hatari. Kudeka mwenyewe. Umempakia mraba wake.
Hebu kiko.
Ila kajitahidi.
Ajitahidi.
Ha, ni mchezo.
Halima kabisa.
Hivyo hivyo.
Odi. Odi.
Karibu.
Kuzunguka.
Niambie shoga yangu.
Hapi, karibu mwaya.
Asante. Vipi, mbona umelala?
Amna, si unajua nachoka, nimepumzika tu.
Umechoka? Haya, pole.
Karibu mwaya.
Asante. Shoga yangu Halima, mimi nimekuja hapa na shida.
Una shida?
Yaani na shida hapa. Nashindwa kueleza hata nianzie wapi, nianzie wapi. Kwa kuwa wewe ni shoga yangu, acha tu nikwambie. Mimi kuna mtu kutoka hapa kwenu nimetokea kumpenda.
Kuna siku hapa nilikuja.
Kama unakumbuka, nilimwachia maagizo.
Nilipata taarifa.
Ndio yule yule sasa.
Kwa hiyo hicho mpenzi ndio kilichokusababisha uwe mpole?
Ndiyo shoga yangu, yaani nikikaa hapa sina tamani, namwazia tu yeye. Yaani wewe acha tu shoga yangu.
Wewe hata usijali. Yule mimi kakaangu na mimi ndo dada yao. Ni mimi tu dada yao, hamna dada yao mwingine. Kwa hiyo wewe ni rafiki yangu, sawa mpenzi?
Sawa.
Yaani usijali kabisa. Mimi nitaongea naye kakaangu. Haya yote atafanyaje? Yatakwisha, sawa? Kwa hiyo usijali mpenzi, mimi nitaongea naye yote itakuwa sawa, lakini changamka bwana.
Haya, mimi nitachangamka bwana.
Usiwe hivyo, sawa mama? Haya mpenzi, karibu.
Haya poa, nitashukuru kama utanisaidia kwa hilo Halima. Halima shoga yangu. Haya, ngoja mimi niende.
Haya basi, karibu.
Haya, asante.
Usijali mwaya, kuwa tu na amani, sawa?
Haya shoga yangu, tashukuru.
Haya, kila kitu kitakuwa sawa eh?
Haya shosti.
Bwana, mimi sikusindikizi.
Haya bwana.
Haya, kwa hiyo ulikuja kusema hilo tu?
Mili tu, yani hapa ndo naenda zangu nyumbani.
Nimekuta hapa kuna kitu nataka tujadili. Mchana tu tumepita free. Oh, tunapita bila kula. Na sielewi usiku inakuwaje, tunaishi vipi?
Kaka po sahihi. Lakini nilimsikia dada Halima kama ataenda kuangalia kisamvu shamba mara moja.
Ha, kisamvu tena?
Sasa tufanyeje? Lakini nilikuwa na wazo, niache niingie ndani kachukue ndoano ili nikaangalie samaki mtoni.
Hilo litakuwa wazo zuri.
Mbona?
Hilo wazo zuri. Kila siku kisamvu ndugu yangu.
Unajua kisamvu leo umenichosha.
Kisamvu kila siku.
Basi haina shida.
Litakuwa liko vizuri zaidi. Wote ndio kwa mazingira tunafanyaje?
Basi haina shida.
Ila hii hali sio ya kawaida. Imekuwa mtihani sana.
Haya. Umeona?
Haya.
Basi haina shida kaka.
Haya. Kaka.
Dada huyu. Karibu hapa.
Asante. Nitafunika mimi.
Mwenyewe
Za saizi jamani.
Ah, safi.
Kwema?
Kwema.
Dada kaja na mchele.
Wewe naye.
Ah, kichele.
Tafunika.
Ni mwendo wa kichele tu leo, mwendo wa kichele.
Dada ulijuaje njaa inaniuma hapa?
Yaani mwendo wa mchele.
Njaa.
Maana ashaanza kulalamika njaa fungu fungu.
Leo gari tunaweka pembeni.
Ah, usijali.
Leo ugali huko ni mwendo wa kichele tu.
Msijali, mimi naenda kupika, mtakula sasa hivi sawa?
Kuna shemeji mpya nini?
Wewe, nimepata huko kwa rafiki yangu.
Tukakuta vichochoroni humu. Haya.
Ama mwage hamtaki.
Awe, mimi hapa njaa inaniuma nategemea wewe.
Haya bwana, baadaye.
Haya bwana. Ah, dada yetu.
Cha mchele leo.
Aha. Na leo kila siku tunakulaga ugali.
Leo cha mchele. Swala kupiga piga mia. Hamna.
Na leo kwenye sahani unaniacha mwenyewe.
Ah, na wanakupenda ubwabwa mtoto huyu.
Mtaabu chele. Au tuna mtimuaji wale.
Yaani wewe mvivu. Umeshakuwa mvivu.
Wewe mimi mkuu kuliko wewe.
Hata
Adabu ya nini? Umesikia na lole? Ai, shamba kaka sasa mimi leo kazi nafanya kweli shamba.
Sijafanya kazi mimi, sijafanya kazi. Sasa huyu kafanya nini huyu?
Wewe utafanya kazi na panga hilo? Na ngoja leo vipi?
Maneno yote alikuwa anaongea.
Mimi unaupanga huo? Utalima nini?
Wewe kaka shamba sana. Wewe mvivu. Umelala tu kwenye mti pa.
Wewe kubeba panga hilo?
Mtandika.
Twende wewe cha uvivu, twende. Na panga hilo.
Ah, mmekosa adabu.
Apumue na adabu.
Aka, eneo ni shamba sana. Shamba kazi kumbe kalala tu kwenye mti.
Hamna kitu. Wewe na panga hilo.
Shoga yangu, sijui nianzie wapi kuhusu hili.
Kwa nini?
Maana namuonea huruma sana MWANDALE. Maana tangu nianze kumjua sikuwahi kumuona akiwa kwenye hali hii. MWANDALE anampenda sana kaka yako. Sijui alishawahi kuambia kuhusu hili.
Mimi alishawahi kuniambia na hapa nilipo nipo kwenye mchakato huo. Hata usijali, atakuisha tu. Sawa mpenzi?
Asante sana.
Usijali. Wewe na MWANDALE na mimi sisi wote ni marafiki. Kwa hiyo sitoweza kukubali MWANDALE akapata matatizo kama hayo. Na mimi yule kakaangu atanielewa tu, sawa?
Sawa shoga yangu. Leo kisimani hauendi?
Nataka niende kule kwenye ile shamba la bondeni. Mimi nataka nikaangalie mboga. Si unajua mimi hapa ndo baba ndo mama.
Wewe kwa mboga za majani kama wewe ndio umekuwa mbuzi.
Hamna mwaya. Mimi hapo unaponiona hapa kakangu ana hela, si unajua?
Sawa, ngoja mimi niende zangu kisimani.
Aya shoga yangu, sihofu wala nini. Basi mimi nitakuja baadaye. Karibu mpenzi.
Haya bwana, kwa heri.
Aya mwaya.
Da. Halima shoga yangu. Tokea siku ile mpaka leo hujarudishia jibu langu. Alafu unajua kabisa mimi kakako nampenda. Unajua mimi nipo katika hali gani mpaka sasa hivi ninavyofikiria?
MWANDALE bwana. Kwa ndio uchonivutia mkuku mkuku mama, ndio shida hiyo?
Ndio.
MWANDALE.
Sio MWANDALE, wewe kila siku, wewe una muda mrefu hujaletea majibu yangu.
Si nishakwambia kwamba mimi kakangu nitaongea naye, eh? Kwa hiyo siku mbili hizi nitakuletea jibu. Mambo yote yako sawa. Sawa mpenzi? Mimi yule kaka yangu atanielewa, sawa mpenzi?
Kwa hiyo unaniambia umeshaongea naye?
Nishakudanganya.
Halima, unanithibitishia la ukweli unaloniambia hilo?
MWANDALE, wewe ni rafiki yangu mami, au uamini?
Shoga yangu ukweli. Ah, mimi nachokubalikiwa hicho tu.
Halima. Mimi ndo Halima, nikikwambia nimekwambia sawa eh? Yaani usijali usijali usijali. Sasa nipeleke basi shamba.
Kwa kuwa umenifurahisha, nakupeleka tena.
MWANDALE bwana. Yaani una hofu.
Ah, ni MWANDALE.
Haya, habari.
Ah, safi bwana, shikamoo.
Marahaba, habari.
Ah, safi bwana.
Afadhali nimekuona.
Ndio.
Leo tuna kikao kikubwa cha kujadili MWANDALE jinsi gani ya kumkabidhi mkoba.
Ndio.
Sasa basi, nataka siku ya leo hii fanya jitihada zako zote, pitia kwa kila mwana kikundi wa chawi, waambie kila mtu atakayekuja kwenye kikao hiki alete na kipande angalau kidogo cha mtoto mchanga, cha hata kikucha hata kidole, ili tukamilishe majambo yetu.
Sawa, kwa hilo limeisha. Kwa hivi ninapotoka hapa, naanza kwa mchawi msaidizi, kwa wengine wote nadhani atafika. Sasa wewe niachie mimi, acha mimi niende.
Mambo.
Poa, karibu.
Kama utojali, naomba nikusaidie kupasua kuni.
Umesema?
Naomba nikusaidie kupasua kuni.
Wewe wala usijali. Mimi mwenyewe naweza kupasua vizuri tu. Sawa. Na kazi ya upasuaji wa kuni sio ya wanawake. Ni kazi ya watoto wa kiume na wala si wanawake. Usije ukaumia na shoka bure hapa. Sawa. Kwa hiyo wewe ondoa mashaka.
Haya, Halima yupo?
Halima yupo huku ndani. Itakuwa vizuri zaidi ukaenda kuongea na Halima na mimi ukaniacha niendelee kupasua kuni.
Haya.
Haya.
Dada huyo.
Karibu.
Safi tu. Habari yako?
Safi za nyumbani.
Nyumbani safi.
Karibu.
Bwana nikukuta. Nimetoka huku nimekutana na Bi MWANDALE. Asemaje? Usiku wa leo tunajua kuna kikao kwamba MWANDALE anakabidhiwa mikoba.
Ndio.
Huwa anasemaje? Anasema kila mshirika anatakiwa haje hata na ukucha wa mtoto mdogo mchanga au hata kidole, ili kusudi tuinogeshe sherehe yetu siku ya leo.
Wala usijali, mimi nakuja mapema sana, nakuja.
Basi ile shida, maana mimi nimekufikishia wewe, maana akasema pitia kwa kila mtu, maana kanisisitiza kweli kweli.
Usijali.
Maana mradi nimekukuta wewe nimekufikishia, hata mimi nikawafikishia na wengine.
Hamna shida, ondoa shaka.
Asante. Basi mimi ngoja nikuache.
Haya, karibu.
Asante.
Na.
Wetusa.
Abe mama.
Mbona unachelewesha haya maembe mwanangu?
Nakuja.
Niko na mkweli ana maembe mwanangu.
Mama, kuna kitu nataka nikuulize.
Umeshaanza maswali yako. Kitu gani hicho unataka kuniambia?
Hivi uchawi ni nini?
Koma. Tena ukome kweli kweli. Na wewe uchawi umelitoa wapi? Umelitoa wapi? Angalia ulivyokosa aibu wewe mtoto. Mtoto mdogo kama wewe unawaza uchawi uchawi uchawi. Au utakuwa mchawi? Unaacha kufikiria kwenye watu tutakula nini na tunaishi vipi? Unawaza uchawi tu. Mbona umekosa aibu wewe mtoto mdogo kama wewe? Kutaka mambo makubwa yote haya. Niambie utakuwa mchawi? Utakuwa mchawi?
Basi mama nisamehe. Maana nayo ukishaanza kuongea haumalizi.
Wewe mtoto kunieleza mambo kama hayo, wewe Tusa. Wewe Tusa umekuwa eh? Nimekwambia Tusa, hizo tabia zako sizipendi. Na ukiendelea na hizo tabia zako na utahama hapa nyumbani kwangu. Mtoto gani wewe? Wewe kweli mtoto wangu kweli wewe? Au nimebadilishia wewe mtoto wewe? Maana una mambo ya ajabu kama nini? Utaondoka nimekwambia, sasa kukaa na mtoto jeuri kama wewe. Na utaenda kwa babako.
Hodi wenyeji.
Karibu. Karibu.
Asante. Naona mmejichimbia jikoni.
Karibu karibu.
Asante. Habari za hapo?
Salama, habari ya huko?
Huko safi.
Wazima huko?
Huko wazima.
Nashukuru, karibu sana.
Asante. Sasa bwana nimetoka huko nimeagizwa na Bi MWANDALE. Anasemaje? Unajua usiku wa leo kuna kikao MWANDALE akabidhiwa mkoba wake.
Ndio.
Kwa hiyo kaniambia nipite kwa washirika wote. Akasema kila mmoja angalau haje hata na ukucha au hata kidole cha mtoto mchanga. Ili kusudi tuinogeshe sherehe yetu. Maana tunajua mambo yetu yale.
Aha, sawa ndugu yangu, nashukuru kwa taarifa. Hilo nalifahamu. Basi mimi nitawahi mapema sana iwezekanavyo.
Basi haina shida maana mimi haina shida maana mimi nimekufikishia, maana akaniambia kila mtu atakayemfikishia taarifa.
Nashukuru kwa taarifa. Natambua hilo, usijali.
Haina shida maana najua ni mradi imefika kwako, hata nikawafikishie na wengine.
Haya, asante babangu kwa taarifa.
Haya.
Karibu sana.
Haya, mimi nakimbia.
Haya, karibu.
Haya.
Haya.
Nashani, Leo mnaelewa kwa sababu gani tumekutana saa hizi?
Ndio.
Mimi sina mengi ya kusema kama nisaidishi. Mkuu yupo hapa. Namkaribisha mkuu, yeye atabadilisha mambo yote. Karibu mkuu.
Najua mnajua kitu kilichowaleteni hapa.
Ndio mkuu.
Siku ya kumkabidhi MWANDALE mkoba unakaribia. Kwa hiyo kila mmoja awe mlinzi wa MWANDALE.
Ndio.
Haya, vitu nilivyoagiza wekeni hapa.
Halima shogangu, unaenda wapi?
Naenda huko kinatusa.
Mwenyewe nimetoka huko kinatusa.
Eti eh? Yupo kweli?
Yupo, utamkuta.
Sawa.
Ah, tena hizo habari kwanza. Vipi majibu yangu?
Umenikumbusha kitu cha maana. Maana nikasema nikienda kwa yule binti, nikirudi nyumbani kaandaenda nije kwako mama. Amekubali, kasema kesho muonane.
Unaniambia ukweli shoga yangu?
Nakwambia.
Sasa shoga yangu, si nilikwambia utafurahi. Subiri ujionee mwenyewe.
Ah, jamani.
Shoga yangu, hela hii nakupa na nitakupa zaidi ya hizi. Shoga yangu, chukua.
Wewe.
Unajua shoga yangu umenifly. Yaani sijui kesho Halima shoga yangu, mimi nakupenda.
MWANDALE.
Yaani nakupenda wewe. Shoga yangu, mimi nakuja kuwa wifi yako mimi.
Wewe yaani usijali, kwa kesho jikwatue.
Yaani kesho mimi jamani, yaani kama papi, yaani kama pakucha sasa hivi we kesho shoga yangu. Sijui nivae nguo gani mimi nikaonekana.
Jikwatue. Sawa.
Shoga yangu.
Yaani
kesho nitakununulia shoga yangu wewe. Wewe acha.
Hey, kavunje.
Yaani siamini hata kidogo.
Eti mwana. Sawa, sasa nishakuhabarisha. Nilienda pale mara moja, alafu nikampikia. Ili kesho tumuona amenawili nawili. Ah, bwana.
Ah, dada. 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 Vipi?
Safi, za saizi.
Safi, mbona uko kwenye hali?
Hamna, kawaida tu.
Sijawahi kukuona ukiwa kwenye hali hiyo, unanipa shida.
Hapana.
Shida nini?
Hapana. Ila kanitie kwanza kaka zako.
Ah, kaka. Haya, wewe kawaida.
Haya.
Haya. Sogea hizo daktari.
Utu uzima naye shida. Watu wanaona kipande tu. Halima. Vipi? Mbona upo kwenye hali ambayo sijawahi kukuona tangu nifike hapa nyumbani?
Yaani kubwa ni zaidi ni MWANDALE. MWANDALE kuna vitu fulani nishamwahidi kwamba nimeongea na wewe, lakini nawaza anatoa huduma hapa kila kitu, lakini sijawahi kukwambia.
Halo, tujua tunatoka huku sisi amko tukajua kuna tatizo la maana, kumbe ndio hili.
Kwa mnanicheka?
Sasa wewe unawaza nini? Hebu subiri kwanza.
Unajua unaongea kitu ambacho hakieleweki, ni ngumu kukielewa wala kukifahamu. Umemwambia MWANDALE, umeshaongea na mimi. Anatoa huduma sijui nini na nini. Kumwambia labda kuongea mimi kuhusu nini?
MWANDALE anakuhitaji.
Unasema?
Na mimi nishatoa ahadi kwamba wewe nishaongea na wewe. Sasa ananidai mara kwa mara. Hicho ndo kinachoniumiza kakaangu, na mimi sijaongea na wewe.
Halima. Hivi unapofanya kitu kwanza unafikiria kwenye kichwa chako au unafanya tu mradi unafanya?
Hapana kakaangu. MWANDALE mimi ni rafiki yangu. Na alivyonieleza shida zake, sasa mimi nikabidi tu niseme kwamba wewe nimekuambia.
Halima, kuna wakati wewe ni mtu mzima unatakiwa ujiongeze.
Kaka, hebu sogea basi.
Tulie. Sio unaelewa vizuri? Wewe unafanya kitu kwa kufikiria. Hebu tazama hii hadha leo imekufanya uwe mtu mwenye mawazo na kutokuwa na furaha na kuwa kwenye hali ambayo mimi sijawahi kuona siku moja kukiwa kwenye hali kama hii. Sasa basi, haeli ungenishirikisha, ungejua au ungesikia na mimi najibu kitu gani, lakini haukunishirikisha, hukuniambia chochote. Mwisho wa siku leo yanakuja kufika hapa ndio unanishirikisha. Mimi nitakujibu au nitaamua kwenye hili.
Nisaidie kakaangu.
Kaka, huyu dada naye ni binadamu. Msikilize kwanza na umuelewe.
MWANDALE mwenyewe si ndio yeye?
Ndio yeye.
Kaka,
Anaweza kuwa anaenda kumpiga mtoto wa watu kule.
umeona sasa?
Sasa mbona mnanilaumu?
Alivyonyanyuka nyanyuka hapa yaani anaonekana tu anaenda kumdunda mtoto wa watu. Kumsema kwako mapema huko. Sasa angalia sasa nimefanya nini sasa?
Sasa mnanilaumu nini?
Kwa nini usingetuta kwanza kutuelekeze?
MWANDALE,
Niambie Mtandika.
najua umeteseka sana kwa ajili yangu na umepata shida sana. Hata nami pia nilikuwa nakupenda, ila kikubwa nilikuwa sijui namna gani nikuanze. Niambie.
Nikwambie nini tena?
Uko sawa?
Mimi niko sawa, sijui wewe.
Nilikuwa nakuona kipindi kile ukija mama yako anafanya ti ti. Sasa hivi umetulia.
Sasa kama ulikuwa na neno kwa washindaji kuniambia ukweli.
Siwezi kukuambia ukweli wakati muda hujafika bado. Ila maumivu uliyopata, huu ni wakati wa furaha kwa ajili yako.
Ah, sawa.
Twende huko. Sawa.
Haya.
Sasa basi nikwambie, jihadhari. Nakwambia achana na mjukuu wangu MWANDALE. Nishakwambia achana na mjukuu wangu MWANDALE.
Nisingekuwa makini, nisingevuna mashawari. Nilikuwa makini katika kusimamia kila sehemu mpaka nimepata magunia kibao ya mchele. Na sasa mpunga na uchapa vizuri kabisa. Sasa tuachane naye. Turudi kwenye kitu ambacho nimekujia hapa, ujio wangu wa asubuhi hii kupitia hapa kukuelekeza. Mama Tusa,
Ndio.
bila kuwa makini kwenye mambo yetu haya tutakuwa hatuwezi kufanikiwa.
Hatuwezi kufanikiwa kwa sababu huyu kijana alotoka mjini anaonekana kabisa amekuja kutuharibia mipango yetu yote tuliyoipanga kwa muda mrefu juu ya ule msichana. Umenielewa vizuri? Ambaye sisi tumemwandaa muda mrefu sana. Tumetumia muda mwingi kumwandaa ule msichana ili awe kuwa mtu fulani bwana. Unanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Sio kawaida yangu sitalishi kupita asubuhi hapa.
Nakufahamu sana. Hata mimi pia nimeshangaa.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa kabisa.
Kwa nini kila mtu asitumie uwezo wake? Swala la kushindwa sisi kufanya hivyo, tutakuwa sisi tumerudi nyuma. Kumbuka ni mtoto ameandaliwa kwa muda mrefu ili usichana wake tuutumie. Leo hii atoke mtu mdogo, mtoto mdogo kutoka mjini aje hapa kijijini atuharibie sisi mipango yote. Sasa basi tunaonekana kwenye kulegalega kwenye hili. Sijui naeleweka vizuri.
Nimekuelewa sana mzee wangu.
Kwa nini kila mtu asitumie nguvu zake za ziada kulidhibiti hili jambo lisifanikiwe mapema? Wewe ukatumia nguvu zako za ziada na mimi nikatumia nguvu zangu za ziada kama Nzesa Tarishi.
Da, hata mimi nalifikiria hilo.
Tushirikiane kwenye hili sana sana, tushirikiane sana.
Bibi yake mwenyewe ameshindwa kumdhibiti mtoto wake. Itakuwaje sisi? Tutaweza kweli?
Uwezekano upo. Swala la msingi ni kumwita bibi yake, tukae naye kama wanga wa pamoja, tukae naye sisi kama wanga, tukae naye, ingawa yeye ni mkubwa wetu kwenye kazi na mimi ndo msaidizi wake,
Sawa sawa.
na tukae na kundi letu lote
Sawa sawa.
juu la hili. Nimemulika sana mimi kwenye vitengo vyangu, nimemulika na mimi sana, nimeona mahusiano yanakaribia kuanza,
Sasa cha msingi, yule mtoto si ametoka kijijini na ametoka mjini, amefika hapa kijijini, ataangukia pua. Tumuonyeshe kazi.
na sio kuangukia pua tu, ikiwezekana angukie na mdomo. Swala la msingi ninalozungumza ni kumwita bibi yake, tukae naye, tukishakaa naye tupange kabisa, na kila mtu apewe nafasi yake katika vitengo. Ikiwezekana kila mtu apewe majukumu. Unanielewa vizuri?
Hamna shida. Hamna shida. Hamna shida.
Sasa mimi sikuja kuongea mengi hapa kwako, naeleweka vizuri. Nimekuja na naongea kwa msisitizo kabisa. Uwanga sio kazi rahisi, wala uchawi sio kazi rahisi. Umenielewa vizuri?
Sawa sawa.
Usiku iwe mchana, mchana uwe usiku.
Sawa sawa.
Tukae naye kwanza chini. Mama Tusa na Jani naeleweka vizuri. Mimi naenda zangu shamba. Sikiliza nikwambie, naenda zangu shamba, nimepitia hapa kwa ajili ya kukueleza masuala hayo. Naenda zangu shamba kuangalia mipunga yangu ya ngapa, sawa?
Hamna shida mzee mwenzangu. Wasalimie nyumbani.
Kuwa makini.
Hamna shida. Yaani mimi si unanifahamu? Wewe tulia.
Na mimi si unanifahamu? Basi tulia.
Hamna shida.
Alinazo akilemu sama, narudi nyumbani kwangu. Watoto wangu nakula vitu vingi. Samaki mkunja angali mbichi, useme wa wakubwa na wenga walitoka huko. Mimi narudi nyumbani. Wale wa maneno mabovu, mimi narejea nyumbani. Watoto zangu mpo? Vitu kama hivyo basi virudi kwenu nyumbani. Akili huwa na busara zake. Zinatoka. Na shida gani hao? Moja, mbili, tano, sita. Okay. Oh, starehe gharama, ndo maana huko sio huko.
Vipi cha pombe?
Unajua mimi nataka kuambia nini?
Unataka kuniambia nini wewe na wewe mlevi tu?
Hivi nyinyi, huyu mtoto mdogo kabisa anawasumbua nyinyi vichwa wakubwa wazima. Katoka huko mjini, kaingia kijijini, anakuja kuharibu mambo yenu nyinyi. Ye kama nani? Eh?
Sasa tufanyeje? Maana sikutegemea kama ungeongea neno la maana kama hili. Tupe ushauri wako Chapo.
Hayo ni mambo madogo ambayo wewe mwenyewe ungeweza kufikiria mapema. Kitu kama hakitakiwi basi kiondolewe mapema kabla madhara hayajatukuta.
Unamaanisha nini?
Ni lazima mtu aondoke, yani tumuue, tumchinje huko, tunamchinjia huko kabisa. Kila mtu afe na 50 zake.
We Chapombe, yaani yote uliongea nimekuelewa sana. Imefikia tu kuambia kwamba sisi tuje tumuue yule kijana. Wewe unafikiri kama tutakuja kumuua yule kijana, siri zetu sisi zitavuja hapa kijijini?
Hiyo ndio maana halisi, na ndio maana nimekuambia hayo. Mkitaka msisumbuliwe, maliza.
Yaani uwezo wako sijafika hata kidogo. Haiwezekani kumuua. Unafikiri hapa kijijini tutakavyomuua tutaeleweka vipi? Na sisi kijiji chote kinajulikana kwamba sisi ni wachawi. Tutajua tumemuua sisi, tutakosa kufanikisha mambo yetu.
Sasa nisikilize. Kama hamtoweza kufanya hilo nililowaambia, basi mimi naondoka zangu, kitakachotokea mimi sihusiki.
Haiwezekani kumuua. Haiwezekani.
Mimi nawaambia kitu cha maana, wewe unanipinga. Utajua wewe mwenyewe.
Swala la kukaa hapa kuja kwa kukuita wewe mshawi mkuu, inaonekana mjukuu wako Mwandale ameanzisha mahusiano. Sawa? Anaanzisha mahusiano na huyo mvulana kutoka mjini. Sasa na anaanzisha mahusiano kwamba hatari zaidi inaweza kutokea kwamba ili jambo tunataka kufanya lisifanikiwe, kwa sababu kama unavyojua tamaduni zetu, mwanamke ana nguvu, msichana yule kama yeye ndo anamshawishi mwanaume.
Ndio
Kwa hiyo yule mvulana atafanikisha jambo hilo, alafu sisi wote tutaonekana wasio watu. Vyeo vyetu vya kazi hii yote vitakuwa vimepotea kabisa na lengo halijatimia. Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Mkuu na Shani, mimi nimepima katika darubini changu. Katika darubini changu, baada ya kupima nimegundua kabisa kwamba mchokozi ndo huyo mjukuu wako, yeye ndo amemwacha mwanaume.
Sawa sawa. Mimi nilikuwa na wazo toka muda mrefu sana. Hivyo siku mungechelewa leo, ningekuwa naanza kuitisha mimi hapa kikao hiki. Maadamu leo mmeniita, tutalimaliza leo.
Sawa sawa.
Leo tunalimaliza. Mniachie usiku wa leo huu. Kesho nalimaliza. Mtaona mambo yote.
Kwa hiyo sisi tutegemee majibu kutoka lini?
Msiwe na wasiwasi. Hapa limefika.
Mkuu wetu, tunataka usituangushe kwa sababu tukilichekea, tukilifumbia macho hili, tutusije tukaaibika. Mkuu, usituangushe.
Niwaangushe?
Tunakutegemea sana.
Mimi mwenyewe nakaa kwa ajili hiyo. Leo niwaangushe nyinyi?
Safi sana.
Basi mimi nilifikiria hatua nje tarishi, mimi nilifikia hatua nichukue zana zangu zile kali nianze kumpiga mimi yule.
Mtanielewaje mimi?
Ingawa mimi sasa ningetumia bunduki ndogo ile. Ingawa gobole ndio unalo wewe, ningetumia bunduki ndogo mimi nianze kwanza ndui yule.
Sasa ungemwaza basi ningeangalia.
Na ntamani yule mtoto anavolinga na ntamani kwanza katoka jini siku hiyo na kibegi chake.
Unafikiri
Mimi sio nilimwona njiani siku hiyo na kibegi chake.
anajifanya sharobalo.
Atakuja kupandisha bendera kwa kushamba.
Atalinga wapi na sisi?
Macho yangu! Sioni, sioni jamani, sioni! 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 Sioni!
Mwenzako hata simuelewi.
Sioni! Sioni!
We, si Mtandiko? Yeye.
Sioni!
Uoni?
Sioni! Sioni! Sioni jamani, sioni!
Uoni?
Sioni! Macho yangu! Sioni kitu.
Ngoja nifuate ndugu zangu. Uwafuate ndio.
Macho yangu! Jamani! Sioni!
Mtandika ilikuwaje?
Sioni, mimi sioni la kisa. Sioni jamani. Sioni jamani, sioni.
Kaka. Kaka. Vipi kaka?
Sioni, sioni mimi.
Umekumbwa nini kaka?
Na ghafla tu sioni.
Sasa kwani wewe Mtandika
Hivi ngapi?
Sioni, mimi ndo unani sioni, nimekwambia sioni.
Aoni kabisa huyo, aoni.
Twende kaka.
Ni ghafla sioni.
Basi tulia. Usilie Mtandika, basi tulia.
Sioni. Sioni. Macho yangu jamani, macho yangu.
Tulia Mtandika. Tulia Mtandika, tulia.
Macho yangu jamani, macho yangu.
Pole, tulia Mtandika.
Macho yangu.
Jamani.
Sioni macho yangu jamani, macho yangu.
Pole pole.
Macho yangu.
Pole Mtandika.
Sioni macho yangu. Macho yangu.
Wewe Mama Tusa, Mama Tusa. Wewe ni Matusa nyumba hii. Ah, najua sana. Yo, bwana utaniumiza bwana, kifua mbona kimekuwa kile kigumu kigumu. Eh bwana, Mama Tusa nina ubuyu.
Nipe habari.
Nakwambia uji wangu sasa nimekuja nina furaha kabisa, nina ubuyu nataka nikudondosee.
Ehe. Ehe.
Yule kijana aliyotoka mjini.
Ehe.
Bimo ndani bwana usiku wa leo kafanya kazi bwana. Bimo ndani kashantwanga ki ule male nde.
Sawa sawa.
Sali kipofu.
Eh!
Oh, kipofu yule.
Sio kijana yule.
Achalale. Haoni.
Mama mama, alikuwa na ushaubalo wote ule.
Wewe bwana wewe kwa furaha yako. Kwani sisi kazi yetu sio mchezo. Yaani yule mtoto alikuwa kama sungura. Ukimrusha huko anarukia upande huko, mara kapita tobo mara kazunguka kalenga. Tenganisha bomu. Tulifikiri nchito nchito anaweza kuja hata kwenye mkono. Kumbe hata kwenye kiganja hajai. Kunjaribu tu nde. Uchawi wa ulemale. Kantia ulemale ndekelwa.
Helwa.
Kipofu.
Sasa si mtoto katoka Dar es Salaam, hata tuweze sio watu vijijini hapa.
No. Bwana we.
Ndio.
Sasa hili ingekuwa zamani sasa. Mimi nacheza hata mangaka, ngoma yetu ya zamani ya mangaka. Ngondo we. Hae. Nda kata kata nda kata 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 nda kata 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 nda. Yaani unapocheza kisheshe.
Yaani umenifurahisha wewe.
Bwana wewe sasa hivi kwenye ngoma ufai. Maana unacheza kisheshe maana minyonga yenyewe tena imekwisha tena mimi.
Sasa na umri wenyewe mzee.
Minyonga ya zamani imekwisha. La. Eh bwana, mimi sasa kwa furaha yangu leo.
Eh. Ndio.
Leo natafuta nikashinje kuku. Nitafute kuku hata mwekundu nishinje na mama watoto nyumbani tukale safi, burudani kabisa. Kufanikisha. Yaani ningekuwa nalewa ningelewa sana leo. Sasa hivi naenda kuchukua ugoro kidogo, nikapate mambo ya ugoro.
Aya.
Wewe bwana, sisi sio watu wa mchezo bwana. Sio mtoto mdogo atusumbue, mtoto katoka mjini huko kwenye migari ngaa.
Si ndo hapo? Si ndo hapo?
Atusumbue sisi.
Yaani umenifurahisha.
Oh, kwani furaha peke yake?
Yaani umenifurahisha. Mimi nakwambia siamini.
Ya kipekua kwa huku sisi tunapekulia kwa huku. Yaani yeye anapekua hivi na sisi tunapekulia hivi.
Aya bwana, mimi niko na kazi huko ndani.
Eh bwana wewe haya.
Wewe.
Kaka. Kaka. Kaka, unapigwa na nani? Nini shida sasa nini? Nini? Kaka nini? Kaka nini?
Napigwa, napigwa, napigwa.
Unapigwa na nani? Na nani sasa unapigwa kaka? Hebu tulia kwanza, hebu tulia. Tulia basi. Kaka subiri nini?
Napigwa, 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 napigwa.
Nini sasa? Unapigwa na nani? Mami simuoni mtu. Mami simuoni mtu.
Unapiga wewe.
Ah, mimi nakupiga hapa karibu niko ndani. Kwa kaka, unapigwa na nani?
Napigwa. Napigwa.
Hali yako inazidi kukuzidia kakangu.
Napigwa.
Sasa twende ndani ukapumzike kwanza.
Fimbo yangu.
Ah, shika hapa. Ah, twende ndani. Abonyea kidogo hapo.
MWANDALE,
Niambie Mtandika.
furaha yangu kuwa na wewe kama hivi muda wote, na nafarijika sana unapokuwa unakuja mara kwa mara kunitembelea, ila siku moja tu nitaumia endapo ukiwa mbali na mimi na kutokuja nitembelea tena. Kwambie kitu MWANDALE,
Niambie Mtandika.
natamani kuona tena
Usijali Mtandika, utaona, kwani Mungu yupo atajibu maombi yako.
kweli.
Kweli kabisa.
Ndo nakupendaga hapo tu, unanifariji kwa maneno mazuri na matamu.
Sasa sikufaidi nitamfaidi nani mwingine?
Bila shaka majibu umeshayapata.
Yaani mimi MWANDALE, jinsi ulivyoukosa moyo wangu na kuushuhuza. Yaani mimi inabidi kwa shati kupongeza, kupongeza kisawi kwanza. Tunapongezana hivi.
Umenifurahisha kitu kimoja tu. Kumtia upofu yule kijana.
Na bado Mimi sio mtu wa kumchezea.
hakika umenifurahisha sana.
Yaani nikafikiri mimi MWANDALE umesheeka.
Nizeeke kwa kazi hii na kuzeeka.
Manake mnajua shetani akisheeka na kuwa malaika. Lakini zamani nilipokuwa nakufahamu wewe, ile mtoto kitendo cha kufika kwenye mji kwanza unjaribu. Yaani umecheza kama pelege kwenye maji.
Na bado.
We kiboko.
Na bado.
Manake sasa ilifikia hatua sasa mimi sasa nijaribu silaha zangu mwenyewe. Umenielewa? Nilifikia hatua nilikasirika mimi, nilikuwa nashughulisha peke yangu. Nichukue silaha gani? Yaani nikuta njiti na ndogo, kana nachukua hiki na ndogo. Yaani mimi kama unanipa zile mashine kubwa zako mkuka unanikabidhi mimi. Unajua mimi na roho jepesi. Mimi naweza nikaungoa hata mti ukinikasirika, ukasirikia hata mti na ungoa.
Ndio vizuri sasa.
Nikasirika mimi. Hata mti na ungoa.
Lakini kuna kitu kinaniumiza sana.
Kitu gani mkuu?
Kitu kinachoniumiza mimi, nilivyofanya vile, najua kwa uhusiano na yule mtoto mjukuu wangu yule atakuwa atarudisha nyuma. Lakini naona unazidi kupanda juu.
Sasa hilo tatizo kweli. Hilo mkuu tatizo. Mimi nilitegemea ulipokuwa ushampiga ule uchawi. Yule mtoto ashaoni yule kijana sasa.
Ndio.
Kama haoni nilitegemea mapenzi ndo atapungua.
Ndio hapa sasa kinanipa shida mimi.
Sasa kusema kwamba ndo mapenzi yanazidi kama ndo mukoleza moto, mimi inanitia wasiwasi hilo. Inanitia unyonge kidogo.
Lisikupeni shida. Hilo lisikupeni shida.
Tunafanyaje sasa?
Mimi najua namna ya kufanya kama nitafanyaje kwa kuhusu yule mtoto.
Kwa hiyo una plani namba 2 hiyo.
Tulieni. Mimi nitafanya.
Sawa, tunakutegemea mkuu.
Mimi nakukubali mkuu.
Hivi ndugu zangu, mimi kuna jambo linaniumiza sana kichwa kuhusu hali ya kaka yetu. Hali ya kaka yetu imekuwa bado ni tete sana. Tumejitahidi kila dawa tunayotafuta anywe, ila bado hali yake inakuwa ni ngumu. Sijui sasa kama tutafanyeje ili kumsaidia ndugu yetu.
Huo uzembe wenu akina kaka. Kama tukijaribu hospitali za mjini, huyu kaka akipona tena muda mrefu sana akipona. Huo ni uzembe wenu mpaka saa hizi tunafikia hali hii.
Sawa mdogo, sijakataa. Lakini kana kujua hospitali za mjini zina gharama sana. Na sisi ukija kuangalia ndani hatuna hata debe moja la mpunga. Tutauza nini? Na mashamba yenyewe ukija kuangalia kukodi.
Maisha yenyewe unayajua mdogo wetu. Kula kwetu kwenyewe ni mtihani. Hiyo hela tutaipata wapi kupeleka hospitali?
Haya, tunafanyaje sasa kina kaka?
Ila mimi nawazo ndugu zangu. Kama tumejaribu sisi tumeshindwa, hebu tujaribu kwenda kwa wataalamu kwanza tuone.
Unamaanisha mganga?
Yaani hilo mnapotea. Yaani kazi itakuwa ni ile ile tu. Ni ya kumeza meza dawa kila siku, mimiti ya miembe ya nini mtapewa, mtakuja kufeli.
Sikiza mdogo wetu. Usijali kuhusu sisi, tutaenda kwa mtaalamu, najua tutafanikiwa tu. Ondoa hofu. Kaka yetu atapona.
Kujaribu sio kushindwa.
Ni kama kwa mganga muende tu, mimi siendi.
Hata hivyo usingienda. Kwa sababu tukisema tuondoke wote, nani atamwangalia kaka hapa? Itabidi wewe ubaki, sisi twende tukajaribu.
Sawa, kama kaka mimi nitamwangalia. Lakini kwa mganga mimi siendi.
Sawa.
Basi tusipoteze muda. Hebu twende kwanza tuangalie utaratibu.
Basi haina shida.
Sasa wewe mwangalie kaka, usitoke hapo.
Sawa, sisi turudi tukukosa tena. Sawa.
Aya.
Karibuni.
Asante bwana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante mganga.
Habari za mtokako?
Si kwema sana.
Mimi najua matatizo yenu. Kabla hamjafika hapa, nilishayajua. Pale nyumbani kwenu kuna kaka yenu ni mgonjwa sana. Yaani namaanisha haoni. Anauma macho. Kweli si kweli?
Tawile mganga.
Tawile mganga.
Sasa shida ya kaka yenu kutokuona au kupatwa na upofu ni binti mmoja anaitwa MWANDALE.
MWANDALE?
Kafanya nini MWANDALE?
Kaka yenu ana uhusiano wa kimapenzi na MWANDALE.
MWANDALE anatakiwa akabidhiwe mikoba ya uchawi na bibi yake.
Kwa msababishaji wa matatizo yote kumbe Bibi MWANDALE.
Bibi MWANDALE kachukia, kwa maana MWANDALE anatakiwa apokee mikoba kabla usichana wake haujaharibiwa. Kwa hiyo baada ya Bibi MWANDALE kugundua hilo, akamtengenezea upofu kaka yenu ili asimuone MWANDALE na mambo yake yasiendelee.
Naomba tusaidie mganga. Sina napenda kaka yetu apone.
Kaka yenu atapona. Mimi ndo mganga Mbulanga wa Mulange. Kaka yenu atapona.
Tutashukuru sana mganga.
Nitawasaidia. Dawa hii nitawapatia.
Nashukuru mganga.
Dawa hii hakikisheni mnaificha vya kutosha, asiione mtu yoyote popote mtakapopita mpaka mnafika nyumbani.
Sawa mganga.
Dawa hii nakukabidhi wewe. Shika hii dawa, itunze vizuri. Mnaweza mkaenda. Hakikisheni dawa hii anatumia kaka yenu akiwa na MWANDALE, kwa maana damu itakayotoka ya kwanza ndio itakayochanganya na hii dawa kumsaidia kaka yenu na atapona kabisa. Sawa?
Sawa.
Nashukuru sana mganga.
Halima
Be kaka.
na Lole,
Naam kaka.
siku ya tatu leo imekatika, siwaoni ndugu zangu, wako wapi?
Kaka, mimi waliniaga kwamba wanaenda kwa mganga, ni mbali kidogo. Waliahidi watarudi salama ili kwa tiba za kwako wewe, kwa hilo tatizo ambalo lilikuwepo la kwako wewe.
Kwa mganga? Kufanya nini?
Kwa mganga ndio dada, lakini naomba nisamehe dada, nilikuwa sijakushirikisha hili jambo na kwa wote sijawashirikisha. Lakini kaka, hii hali inatokana na nini? Na kuona hali inazidi kuwa mbaya kila siku. Hebu niambie kakangu, nini kilichotokea?
Na Lole, ni hali hata ambayo mimi mwenyewe inanipa wakati mgumu sana. Niko njia panda, sielewi chochote, sijui chochote kile. Naona niko tu. Ya, lakini kuna wakati nahisi kuwa ni maumivu makali sana. Maumivu yanaponitokea naiona kama sura ya Bibi MWANDALE hivi.
Bibi MWANDALE?
Ndiyo dada.
Yawezekana haya matukio ameyafanya yeye kwa sababu uko karibu sana na mjukuu wake, kwa sababu Bibi MWANDALE ni mchawi, hakuna mtu asiyemjua hapa kijijini.
Kama ni mchawi Halima, Kwa maana uliniingiza kwenye moto ukiwa unajua naenda kumuua kaka yangu.
Hamna kakaangu, sikutegemea kwamba wewe ukiwa karibu na MWANDALE, bibi MWANDALE akifanya matukio kama haya. Lakini kuna kitu nimekumbuka. Kuna mganga hayupo mbali sana na haya maeneo. Mwenyezi Mungu kesho akitujalia tukiamka salama, tutaenda kaka, utapona sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini Halima, mganga si tatizo. Mganga ni neno na tamko maana tamko. Lakini maumivu ya moyo wangu ni mambo mawili tu. Leo hii hali niliyokuwa nayo inanipa wakati mgumu sana, lakini pia hali hii ndio imesababisha mpaka kutokuwa karibu na ndugu zangu leo siku ya tatu. Hebu tazameni, nishazoea wote mnanizunguka, tunakaa tunaongea, tunafurahi, lakini angalieni wao wawili wako wapi? Siwaoni kwa sababu ya hali niliyokuwa nayo. Nini hatima ya hili? Hebu mjitahidi basi, kama huyo mtu kweli yupo, twendeni nikapate hata afadhali. Lakini pia nahisi nitakapokuwa niko sawa nitakuwa na uwezo wa kuwatafuta ndugu zangu.
Sawa kaka, mimi na imani mimi nimekuelewa na dada akakuelewa. Tulifanya hilo jambo haraka iwezekanavyo ili mambo yaende sawa.
Sawa, haina shida.
Pole kaka.
Asante sana.
Mama. Mama. Mama.
Dada.
Dada. Vipi dada?
Nalole. Nalole.
Nita.
Nalole.
Nani?
Sasa mbona niko chini?
Kaka. Kaka vipi?
Mbona niko chini sasa?
Kaka, sisi wenyewe mimi nimelazwa chooni kule kaka, mdomo chini kaka.
Ah, mmenilaza chini ndugu yangu.
Ah, kaka, kulaza chini kaka.
Mmenilaza chini.
Hatujakulaza chini kaka. Twende kwanza ndani. Dada muoga sana tena. Nyanyuka. Enye kaka.
Mmetoa wapi roho hizi ngumu ngumu lakini?
Hamna kaka, twende ndani.
Hamnipendi mpaka mnanilaza chini.
Tunakupenda kaka, boja kidogo.
Ah, nyie mna roho ngumu sana.
Sio roho ngumu kaka. Mkongoji ndio kwa. Yaani kina dada, haiwezekani jambo kama hili.
Yaani nilale ndani, niende kuwekwa chooni. Chooni kabisa chooni. Ah, hili jambo haliwezekani bwana. Yaani bwana dada, fanya ima ima, twende kwa huyo mganga. Tena mapema iwezekanavyo. Mimi nimeshachoka.
Sawa mdogo wangu, usijali. Lakini tupike kwanza chakula cha mchana, alafu tutakwenda. Mambo mazuri yataki haraka. Sawa mdogo wangu?
Sawa.
Halima, laiti kama ungejua maumivu unayopata mimi, usingesema tusubiri hadi kula chakula.
Be kaka.
Napata maumivu makali sana. Nilikuwa nahisi ingekuwa inawezekana hata saa hizi tungeenda.
Usijali kakaangu, sawa? Utapona tu. Tunapika chakula cha mchana, tunakula, tunaenda. Sawa kaka?
Sawa.
Zile ndizi ziko ndani kwani?
Ndizi zipo.
Basi nisaidie mdogo wangu zimenye. Si unajua nachoka eh?
Sawa dada.
Usijali kaka, tutaenda sawa?
Ngoja nikachukue ndizi.
Nilijua tu na nyinyi lazima mtakuja hapa, kwa sababu ndugu zenu wametoka hapa, ila mpaka wakati huu walikuwa wameshapotea.
Mganga, wadogo zangu wampotea. Mganga, mganga, wadogo zangu.
Usijali, mimi ndiye Mbulanga wa Mbulange na kisha nitarudisha hao.
Mganga. Watakuwa wameenda wapi sasa?
Sasa basi, kwa wakati huu hatuwezi kufanya kitu chochote, inatakiwa mrudi nyumbani. Baada ya hapo usiku, wewe utakuja hapa, nitakupatia dawa, kupa na maelekezo yote. Sawa?
Sawa mganga.
Mganga, kwa nitapona mimi kweli?
Lazima utapona. Mimi ndo mganga Mbulanga wa Mbulange.
Na wadogo zangu je, watarudi?
Wote watarudi. Mimi ndiye Mbulanga wa Mbulange, hakuna kinachoshindikana hapa. Watarudi, watarudi. Naweza mkaenda.
Mtundulu ponye mwana, mtundulu ponye mwana, mtundulu ponye mwana, mtundulu ponye mwana, akalole mponye mwana, ponye mwana, kapone, ponye mwana.
Karibu sana, karibu sana.
Asante mganga. Asante, asante mganga.
Sasa nakupatia hii dawa.
Mganga.
Hii dawa itunze kwa umakini. Hii dawa inatumika kesho kabla jua halijazama.
Sawa mganga.
Hii dawa inachanganywa kwenye maji, anakunywa kaka yenu pamoja na MWANDALE. Hakikisha MWANDALE anakuwepo, kisha anaitumia kabla hajashiriki.
Sawa mganga.
Hakikisha dawa inatumika MWANDALE akiwepo.
Tawila.
Unaweza ukaenda.
Sawa.
Mtundulu ponye mwana, mtundulu ponye mwana, mtundulu ponye mwana, mtundulu ponye mwana, akapone, mtundulu ponye mwana.
MWANDALE! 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 MWANDALE, hatuna muda wa kupoteza hapa. Hivyo sasa wewe ni tiba pekee ya kakangu kupona. Hivyo sasa naomba tuondoke.
Unaenda nayo wapi mjukuu wangu? Unaenda nayo wapi mjukuu wangu? MWANDALE, ndani.
Bibi, kwa hili acha tu nikawasaidie.
Unakumbuka kama wewe ni nani?
Najua bibi, lakini kwa hili acha tu nikawasaidie.
Bibi, niko tayari kufa ili kakangu kupona. Hivyo sasa.
We MWANDALE, MWANDALE. Aha, kumbe mnifahamu.
Ndege njanja umenasa katika tundu bovu sasa. Ndege njanja umenasa katika tundu bovu. Unashani umeshinda, umejitahidi kutukimbia, kutuibia MWANDALE wetu. Haya, rudisha. Rudisha kabla tukupiga kibao sasa. Leo kwa taarifa yako umeupanda mtungu wa vibwengo.
Nasema hivi, na mniwezi. Amniwezi. Ngo. Waone kwanza, amniwezi.
Unatutania. Unatutishia simba wa karatasi. Unatutishia simba wa kusola wewe.
Na amniwezi.
Leo huwezi kupata salama.
Dawa hii akisha unakunywa wewe na kaka, afu fanya.
Huwezi kucheza katika himaya yetu. Mpushi wengengea.
Mnisogee!
Hapa patatoka mabwawa. Patachimbika hapa, utavua samaki usiku.
Amniwezi. Hayo madoli yenu mmeweka tu, amniwezi.
Patachimbika hapa. Leo patatoka mabwawa. Huwezi kututania sisi mtoto mdogo ngengea.
Lazima mshindwe.
Nimeona! Naona! Naona! Mimi siamini kabisa. Siamini kabisa, mimi siwezi kuamini kabisa kwenye hili. Na kwenye hili patachimbika. Nasemaje? Hapa patatoka mabwawa hapa. Patachimbika. Yaani kwa maana sisi na sisi tu washawi wote sisi tumeshindwa. Wewe mkuu, mimi msaidizi, huyu hapa mwingine anaofuatia. Tunashindwa kufanya mpaka usichana wake ule msichana umetolewa. Tumepoteza nguvu kubwa kwa sababu tumemwandaa kwa muda mrefu ule msichana MWANDALE ili aweze kuwa mkuu wetu. Sisi kama anaweza kuwa mkuu wetu, tumeshindwa kumdhibiti yule wanatushinda. Sio wametuzungukaje, sio wameenda kwa mganga gani?
Kwa kweli hata mimi linaniuma sana hili. Hilo linaniuma sana. Sasa sijui kama tutafanyaje.
Hapa hakuna muda wa kupoteza. Mmenisikia? Tujadili jinsi gani tutapambana navyo. Cha msingi tujadili kitakachotokea mbele yetu. Sawa?
Hilo nalo swali la msingi. Sasa sikiliza. Hapa kilichobakia, kwa sababu sisi hatuna kitu chochote. Sasa hapa kitakachopita mbele, hawe panya, hawe mtu, hata mateke tunapiga.
Ndio hivyo kinachotakiwa sasa.
Yaani hapo unakuwa katika usura ya mbuzi. Sasa sikiliza, sura ya mbuzi, ubongo wa nguruwe. Hapo unajifanya una akili kabisa, atakaye kushanganya tu kofi.
Unatakiwa tufanye hivyo sasa.
Tuwe makatili sasa. Kwa sababu nguvu hatuna sasa, tunabidi sasa tutumie ununda ili kuficha aibu yetu. Alafu wewe umefanya mistake sana wewe. Ulijua ulichelewa. Ulichelewa kuleta tungulile kuletea mkuu akakutuma.
Ponye mwana, ponye mwana, ponye mwana, akapone,
Wanakuja
ponye mwana, ponye mwana, akapone, akapone, ponye mwana, akaone, ponye mwana, akapone, ponye mwana, kamtundulu, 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 ponye mwana.
watu wahitaji sasa viungo tena.
Wana kijiji,
Naam.
Wachawi ambao walikuwa wanasumbua kijiji hiki wako humu ndani. Ndani ya hichi kijumba. Sasa tunawatoa
watoto waone.
Ponye mwana mtundulu, ponye mtundulu,
mwana ponye mwana, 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 ponye mwana,
akapone, mtundulu, akaone, ponye akapone, mtundulu, akapone, akaone, akapone,
ponye mwana, ponye mwana, ponye mwana, ponye mwana, ponye mwana, ponye mwana.
Dawa wote ni moto. Watu tunashindwa kulala kwa raha. Ha. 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 Ha.
MWANDALE. Sasa jamani.
Halo mzee, angalia ndevu zake kama kabla sasa chandu.
Na bwanga lako mpaka kwa mashine.
Tena tayari una aibu.
Ai.
Mwana mstaarabu.
Umemzaa.
Haina taarifa.
Huyu Matusa jamani.
Kweli mganga
Matusa. Tusa mamako.
Mamako mchawi.
Mamako
Yaani wafupi hao ndo wachawi hawa.
Mamangu kumbe mchawi, ndio maana siku nilipokuuliza ukanijibu kwa kunikaripia.
Mamako mchawi.
Sasa mamako ni moto. Ada yao ni kupiga moto hawa.
Ah, moto.
Ah, moto.
Tusiwasamehe.
Ah, mimi kuwasamehe hawa. Au wanajua mnasemaje?
Huyu mwingine mngeka kajifunga funga hapa huyu.
Angalau aibu sasa aibu nini? Na wewe mtu mzima, wewe mzee Tarishi, wewe mtu mzima kabisa.
Asikae chini.
Sasa kaje chini huyu, mtu mpigeni moto. Tupigeni moto hawa.
Magari nyingine ndio kutoa mimani.
Pesa sana kaka yetu. Pesa sana.
Tabia mbaya, ndio maana siku nilipokuuliza ukanigombeza hivi.
Wana kijiji. Naam. Hawa ndio wanaosumbua hiki kijiji. Sasa basi wameingia katika mikono ya Mbulanga Mbulangi.
Wambulangie.
Wataisoma namba. Sio watu wapige.
Moto.
Bara bara bara.
Huyo muone.
Hawa wanatakiwa wafikishwe kilingeni. Waweze kunyolewa, waishi kama watu wa kawaida. Sawa?
Walikuwa moto hawa mganga.
Mganga atarudi tena hawa.
Hawa na vizazi vyao hawa.
Ponye mwana mtundulu, ponye mwana kamtundulu, ponye mwana ponye mwana kamtundulu, ponye mwana.
Macho chini.
Hapo mzee ukimwona kijiweni mzee
Alifanya tena draft huyu.
Ah. Mzee Darisi. Hata bi MWANDALE wewe naye kwa hivi hapa.
Mwongele ndugu yako wewe.
Mwongele mwingine mdogo.
Ah, kwa nao kuwanyoa.
Hata hivi
Mshukuru sana mganga. Yaani mshukuru sana mganga nyinyi.
Ponye mwana.
Ponye mwana. Ponye mwana. Ponye mwana.